Kusikia taarifa za wananchi kukimbizwa na polisi. Leo taarifa zimebadilika, wananchi wamemkimbiza polisi. Namaanisha kwamba Young Africans imeondoka na ushindi wa magoli 3-0 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, magoli yao yakifungwa na Jesus Molok, Fiston Kalala Mayele pamoja na Kinda wa Young Africans anaitwa Clement Mzize. Niko hapa na mashabiki wa Young Africans, nipige nao story mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu. Nikwambie habari nzuri za Silent Ocean, wanasafirisha mizigo kutoka kule China, Marekani, Dubai, Uturuki ndani ya siku chache sana, lakini mzigo wako unafika ukiwa salama. Simba wa bahari huyu Silent Ocean, bila kusahau K4S Security, mabingwa ulinzi nchini Tanzania. E bana, nianze na mkono wangu wa kuume, nianze na mkono wangu wa kushoto. Kuna Uchebe, kuna Lasbon wa Yanga.
Popote pale.
Ngoja nimpe huyu anaonekana ndo mkubwa.
Anza kwa
Wewe Chali, tulia, yani wakubwa wanaanza wanamaliza na watoto. Chebe, uko vizuri?
Nakubali. Uchebe niko vizuri, Uchebe wa Yanga na enjoy. Nimekuja kuangalia football na nilikwambia kabisa kuwa tunavovaa jezi nyeusi tunakuwa makatili sana.
Nyeusi kabisa.
Yeah, kama nilivyokuambia awali kabla sijaingia, kama tukikosa kushinda goli 3 na kuendelea mechi ya leo, sisi sio Yanga.
Na zimepatikana.
Mimi ndo Yanga. Na zimepatikana.
Ulichungulia nini?
Amna, unajua ubora wa jezi hii ni tofauti na jezi zingine. Unajua hata kama wewe kwenye familia yako kuna mtu ambaye utakuwa unampenda au labda kuna kitu unakipenda kwenye wewe mwenyewe kwenye maisha yako, utasema labda hii nguo fulani naipenda rangi yake. Unajua Young Africans inaovaa jezi nyeusi sio Yanga ile ambayo unajua wewe. Hii ni Yanga ambayo inakuwa inabadilika. Ni Barcelona watupu. So Yanga ile.
Ikivaa jezi nyeusi.
Yaani Yanga ikivaa jezi nyeusi ni Barcelona watupu. So Yanga ile unajua wewe. Ni Yanga makatili. Yanga makatili wakiwa nje ya 18, nje ya lango, wakikutana na golikipa, ni makatili, ni wauaji kabisa. So Yanga ile ambayo unajua wewe, hii ni Yanga balaa. Yanga hatari kabisa.
Hatari. Fire fire kama nyimbo ile ya Zuchu.
Yaani ni balaa, ni balaa, ni balaa, sio mchezo. Yaani ni balaa, sio mchezo. Watu wanabadilika roho kabisa. Kocha Nabi aliwaambia kabisa, kipindi cha kwanza tumetoka bila goli. Akawaambia kabisa, tunaingia kipindi cha pili. Kumbukeni mmevaa jezi nyeusi. Kumbukeni tukiwa tunavaa jezi nyeusi sisi ni wakina nani? Tunabadilika, sio Yanga inabadilika inakuwa Barcelona.
Ya Bongo.
Hii Barcelona ya Bongo hii tunabadilika. Kwa hiyo hakikisha kabisa tunapofika nje ya 18 tunapata magoli na sio magoli mawili wala moja, sio ushindi wa Tigo Pesa. Ushindi ambao una mbambamba, huu ushindi hauna mbambamba. Ushindi huu sisi hatutumii hela, tuhakikishi jina wala nini. Tunaua tu mapema sana.
E bana, umeshuhudia yale magoli ya mimi nimeona goli la pili la Fiston Kalala kama sijalielewa elewa, lakini nikaja kushuhudia goli la tatu ambalo limefungwa na Clement Mzize, mmoja ya wachezaji wenu ambao wanaonekana kuwa na moto kweli kweli. Wewe uliona yale magoli?
Huyu ni player mkubwa sana. Akiwa ndani ya nje, akiwa nje ya 18 unamuona kabisa ni katili wa lango kabisa. Alafu special tuna enjoy kwa sababu ni mzawa wa ligi yetu ya NBC Premier League, Mtanzania kabisa Clement Mzize anapiga magoli yale ambayo anatakiwa. Yaani udogo ukimwangalia kwa mbali kabisa ni Benzema mtupu.
Yaani Benzema mtupu, ukimweka Mzize hapa na Benzema
Benzema mtupu, Benzema huyo hapo. Yaani Benzema mtupu. Benzema mtupu, huyu jamaa ni katili kabisa. Mimi nashangaa kwa nini yani watu Giroud yupo Katari, Clement yupo Tanzania.
unashangaa inakuwaje?
Nashangaa kabisa inakuwa vipi? Huyu jamaa mbona katili kuliko hata Giroud? Mimi nashangaa Giroud anashiriki finali Katari.
Za kombe la dunia.
Clement Mzize yupo hapa, tunamwangalia kwenye Young Africans.
Kitu cha ajabu.
Clement Katari uangalie kabisa, yaani ni mtu ambaye hana mbambamba akiwa ndani ya nje ya 18. Umeona juzi katoka kupiga goli 4 peke yake. Hat trick yenye niongeza. Hat trick na niongeza. Goli lile la 4 ni goli la mashabiki. Ukishinda goli lazima uwape mashabiki kile kitu ambacho wanahitaji. Shinda goli zako, chukua mpira. Ukishinda goli tatu maana yake unachukua mpira wewe. Si washabiki tunabaki na nini?
Hamna.
Akatupa na furaha yetu, chukua na goli moja hilo. Niongeza. Sasa mtu katili kama huyu rafiki yangu anachezaje katika NBC Premier League alafu watu wapo Katari? Mtu kama Giroud yupo Katari anapiga boli, alafu Clement yupo hapa. Clement ni katili kabisa. Clement sio size yao. Ukimwangalia Moses Phiri ameleta maneno maneno bamba bamba nyingi, Clement kaja kajibu majibu. Kwa mimi ni tofauti na wewe, usikompare. Hatuna mtu wa kukompare, huwezi kukompare na Fiston Kalala Mayele ukakompare na Moses Phiri.
Ni mtu tofauti kabisa, ardhi na mbingu.
Haiwezekani.
Huwezi kucompare kabisa. Unamwangalia Clement Mziza kaja kumjibu kuwa acha kusumbua mablaza, mimi nipo, mimi ndio saizi yako. Kwa mbali unaweza ukanikaribia karibia, japokuwa yeye anashindana kina Giroud, wakina Karim Benzema, ndio watu ambao wanaweza kucompare naye. Wakina Lionel Messi, ndio watu wanaweza kucompare naye, lakini huwezi ukamfanisha Clement Mziza na Moses Phiri. Ni ardhi na mbingu, tofauti kabisa.
Hawapatani.
Hawapatani kabisa, ni tofauti. Sasa unafananisha kisheti leo na kitumbua. Kisheti kinaunga.
Yaani japo vyote vina sukari lakini kimoja
Kimoja kinapitia kwenye mafuta, kisheti kinapita kwenye mafuta, hiki kinini wanaita kinini, hiki wanaita kileja, kinapita kwenye mafuta. Kileja unga unga kimetonga tonga kimewekwa pale kwenye wewe, kimeokwa okwa kidogo, kitumbua lazima kipitie process, kinasagwa kidogo. Umeona? Kinachemka, kinatokota kizuri, kinawekwa mafuta vizuri, unakiona kabisa, ukila umeona unasikia burudani. Tofauti kabisa.
Hivi kawaje ukabadilisha rangi ya ndevu?
Hii rangi ya ndevu rafiki yangu, wewe acha. Uchebe kama uchebe bwana. Nilikuwa nipitia mengi sana.
Umepitia mengi.
Unajua naona vijana sasa hivi wamechukua yani icon hiyo wameibeba wao. Sasa nimeamua kubadilika na mwana bwana nikae tu.
Na wewe pia utaweka rangi?
Mimi siwezi naweka rangi wapi wapi?
Au hauna? Kijana hana huyu.
Mtoto mdogo anaweza kupanda.
Ndo maana nimeamua kuja nikakwambia mimi ni last born wa
Last born, kwa maana kwamba mdogo mdogo, last born.
mdogo mdogo last born wa Yanga.
Ala.
Mimi kuhusu mechi ya leo naongelea kiufundi zaidi, sio muumini wa kupiga piga kelele kwenye mpira. Mechi ya leo kwenye first half mwalimu kaona winga zimekufa, kaona ana line midfield, ndio maana kipindi cha pili kamuingiza Bernard Morrison aje ya force, kamuingiza Stephane Aziz Ki ambaye ni ana ball territory. Unajua ball territory, mwanzoni tulikuwa tuna Aucho kipindi cha kwanza hana mtu wa kumsaidia. Aucho tunajua ni solid compacted midfielder. Lakini baada ya kuingia Vestline ambayo ni ana ball territory kama Aziz Ki, anamrahisishia kazi Aucho. Kwa Aucho anapokaba mipira yote anaipeleka mbele kwa Aziz Ki.
Ana
That's why umeona Mayele kaandikisha bao lake la 11, yuko kwenye mbio za kiatu. Mzize kaandikisha bao lake la pili.
la pili kwenye ligi.
Jesus Molok kafungua ukurasa wa magoli NBC Premier League. Kwa si kama wananchi tunafurahi, lakini tunanenepa sana.
Mnanenepeana nenepeana.
Lakini kilichonishangaza kushinda yote, ukiacha mechi ya leo, maandalizi ya kombe la dunia, nimeshangaa sana Costa ya ndugu zetu kuingia kwenye uwanja kama ule wa hadhi ya Beauty Beauty. Yani how comes unaingiza Costa ndo transport ambayo imeingiza wachezaji uwanjani kwenye uwanja wa Beauty Beauty?
Haifai.
Haifai kwa sababu ule ni uwanja ambao wenye heshima kubwa. Ule uwanja umebeba taswira ya Beauty Beauty. Au yani wangepaki kule nje, mbona Kirumba nje ya uwanja kuna sehemu nyingi za kupaki magari. Yani kwa nini waingize? Mimi nimeona lile basi tena wamelifanyia branding kama tunavyofanyaga branding sisi tukienda mikoani kwenye mabasi. Wameandika Simba Sports. Limeingia, wachezaji wameshuka wana train. Ni kukosea heshima uwanja wa Beauty Beauty.
Haifai.
Haifai kwa makombora yanayopigwa pale, unadhani inafaa? Wangekuwa wanacheza labda Kurugenzi na Eagles ni sawa kuingiza Costa, lakini kwa level kama ya Simba kuingiza Costa, wanaukosea heshima uwanja, wanamkosea heshima Feisal Salum Feitoto, na hiyo heshima ambao wameivunja Feitoto ataijibu hapa akiwa amevaa uzi mweusi wa Mwananchi kwenye siku ya dabi ya Kariakoo ambayo tutakuwa tunashangilia wachezaji wetu wakiingia na gari kubwa kama yani, unajua lile basi letu lina yani, sio iliraiza kama lile la kule Chamazi, lakini lina nakshi fulani.
Kwenye siku ya
Umeona video walioipost leo kwenye page, yani basi fulani kama unaweza ukasema Haaland anashuka, wachezaji wa Liverpool wanashuka, ndio mabasi ya design ile. Video zinatengenezwa, creativity imetulia. Lakini sasa wao siku ya dabi, sisi tumemaliza kushangilia tu kama kawaida yetu, tunawahi uwanjani kwenye Simba ni klabu kubwa. Yani wafanye basi marekebisho tokea Simba na Yanga tumecheza lini kama unakumbuka? Walikuwa wameingia na Costa. Mpaka leo ni yani ni service gani? Kama imeenda kufanywa service China it's okay, lakini kama ni hapa hapana. Warudi wakae wajieleze wamekwama wapi. Wewe uwezi ukaniambia timu kubwa kama Simba si
Alafu mbona wananchi wengi mnalizungumzia sana basi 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 basi, kuna nini kwenye basi?
basi. Unajua kuna siri kubwa sana kwenye hizi timu za Kariakoo unashindwa kuelewa. Mabasi mara ngapi tunaona hapa Yanga, unajua mziki wake wakiingiza basi uwanjani mkoani kinachotokea. Unakumbuka tulivyoingiza basi Mbeya kwanza waliingia kinyume nyume. Kuna nguvu ya basi. Mimi nashangaa watu wanalalamika tumepotea. Hivi kweli sisi Yanga, dereva wetu wa Yanga tunamwajiri, tunamlipa mshahara mkubwa. Ashindwe kujua shortcut za Newala, sijui za Nachingwea, sijui za wapi huko na Nganga.
Kumbe ile ilikuwa ni mbinu.
Tumekwepa mtego ule na Mungu si wanaeleweka. Tumekwepa mtego ule. Kwa hiyo mimi nawaambiaje wenzetu Simba? Na mimi najua mimi siko kuwakandia Simba.
Nikaonekana kwamba huyu mshikaji anataka kuwakandia Simba. That's why mimi ni last born, naongea vitu vya kujenga. Unajua ma last born wengi kwenye familia wanaongea vitu vya kujenga. Mimi nawashauri Simba warudi darasani. Wamekwama kwenye transformation. Kama saizi unaona wameshaanza harakati za kuchagua mwenyekiti wa Simba uchaguzi. Wasimlete mwenyekiti ambaye anakuwa ni ceremonial position. Unajua mwenyekiti Simba ni ceremonial position ambayo wewe unaweza kufanya kazi ya mwenyekiti. Maana kazi ni kufunga na kufungua vikao. Obviously hata Alwatan anafanya. Sijui nani Privadinho anafanya.
Huyu ananitafutia hasa, tumalize.
Kwa hiyo mimi naomba vitu vitatu wazingatie. Team structure, administrative managementation ya uongozi, wamalizie na fancy engagement.
Msemaji ni Ally Kamwe. Ukitoa Ally Kamwe kuna Haji Sunday Manara. Hao tu dunia nzima hakuna msemaji kama hao, hakuna wasemaji kama hao. Wakifa waozi. Ally Kamwe, ukifa uozi baba. Shupavu kabisa.
Aozi.
Aozi, hana baya, hana mbambamba.
Peponi.
Semaji la dunia, semaji la taifa.
Tumalize.
Naomba nimalizie kwa kitu kimoja. Mwambie hivi, yule kijana uliyokutana naye Arusha kwenye mkutano wa Kafu, mbona anasema hujayazingatia mambo yake aliyokuambia?
Wapi? Wapi hebu nione.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa Kafu Arusha. Mimi ni last born wa Yanga. Watu wanasema Yanga wakushirikishwa kwenye mkutano wa Kafu. I was there na huyu
Ila wewe ulienda ukapiga picha na Ahmed. Hebu ile zoom hapa bana. Huyu last born wa Yanga alikuwa na Ahmed.
na ndo aliniomba picha. Na ndo aliniomba picha, hata picha inajieleza nani ameomba picha.
Ahmed alikuomba picha. Bana mtazamaji wa Mpenja TV, mpaka kufika hapo mimi niseme sina la ziada.
Tabani.
Tunaitwa Latifa, mwenzangu ni Will Vinchweni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, nilikwambia habari za Silent Ocean pamoja na K4S, nimalize na habari za Johnson Traders pamoja na Vunja Bei, bila kuwasahau Merere Sports na Mpenja Baba Shop. We, last born na Uchebe. Uchebe njoo, Uchebe njoo. Hizi ndevu ukitaka kupunguza pitia Mpenja Baba Shop.
Niliiona pale Tabata eh?
Pale karibu na
Tabata. Nimeiona pale Tabata Mpenja Baba Shop. Na wa Silent Ocean hawa. Ujue hawa Silent Ocean hawa na mbambamba.
hawana mbambamba.
Alafu sio simba hao unawajua, sio simba wa makolo. Hawa ni simba wa baharini, simba original kabisa.
Simba wa bahari.
Achana na simba wa mbambamba.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.